Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Jamal Kassim Ali, wakati wa mkutano wa mawaziri wa fedha na uwekezaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC, uliofanyika jijini Dar es Salaam. Waziri Jamal amesema fedha hizo zitasaidia kufikia azma ya serikali ya kuifungua kiuchumi mikoa ya kusini mwa Tanzania na nchi jirani kupitia reli.
Tunatarajia baada ya stadi kukamilika, basi tutapata wakandarasi ambao watajenga reli hii ambayo itasaidia sana uchumi wa hii Southern Corridor, yani nchi za Mtwara, mikoa ya Mtwara, Lindi mpaka Rukwa.
Mkutano huo uliofanyika kwa njia ya mtandao pia ulijadili suala la kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo kwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo.
Kama Tanzania, kama ambavyo tumekuwa vinara katika kuhakikisha masuala ya ukombozi wa SADC kisiasa, sasa tunaenda na ajenda hii kama sasa na sisi tuwe vinara tu, sio katika ukombozi wa kisiasa, lakini pia ukombozi wa kiuchumi,
Aidha, Waziri Jamal amesema kutokana na athari za ugonjwa wa korona, mawaziri wa fedha na uwekezaji wamekubaliana kupeleka maombi kwa washirika wa maendeleo juu ya namna bora ya kulipa mikopo waliopatiwa.
ile ambayo walitukopesha kutengeneza unafuu, lakini pia kukawa na changamoto. Kwa hiyo tumeona pia kuna haja sasa ya kutumia jukwaa hili la SADC sasa kama chombo cha kikanda kuweza kueleza namna gani sasa tunaweza tukasimama pamoja kuaddress zile changamoto ambazo zimetokana na aidha makubaliano au mambo mbalimbali nchi wanachama ambao tunaweza tukakaa na tukapeleka sauti zetu.
Mkutano huo ni mwendelezo wa vikao vya kisekta kwa wizara za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC vinavyoendelea kufanyika kwa njia ya mtandao. Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.